Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema kabisa. Leo hii niko hapa basi kukujuza taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Taarifa hizi hapa basi zikiwahusu masuperstar wa hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi basi ni kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zile notification za kila wakati. Bwana, ifahamike moja kwa moja bila kupoteza wakati tuweze kukujuza taarifa yote tuweze kukuandalia ikimuhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala. Bwana, Harmonize na Kajala wameweza kuzua gumzo kubwa tena. Kama ilivyo basi toka waweze kurudiana Harmonize na Kajala wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza attention kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii imekuwa ni siri moja ambayo ni moja ya siri ambayo basi inamfanya Harmonize amekuwa akikua kila kukicha katika game ama industry ya muziki wa kizazi kipya, ambao basi kila kukicha jina lake limekuwa likitajwa sana na kuongelewa katika mitandao ya kijamii kutokana basi na yale ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa Harmonize na Kajala wameweza kuingia studio kuweza kurekodi ngoma ambayo Harmonize anashirikiana na Burna Boy, lakini pembeni akiwepo Kajala. Sasa haijajulikana kwa nini Kajala yupo studio, huenda akasikika katika ngoma hiyo ama inakuwaje, lakini kitu kikubwa ni kwamba Harmonize, ngoma hii hapa inaonekana ni ya Harmonize pamoja na Burna Boy. Sasa Kajala huenda kama amemsindikiza ama anahusika katika ngoma, lakini huenda kama amemsindikiza kutokana kwamba ni mpenzi wake. Kama tunavyofahamu basi penzi limeanza kurudi upya, labda analinda penzi lake. Sasa nini mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa wawili hawa kuwa wanafuatana mara kwa mara kila wanapoenda, kutokana basi na penzi lao toka liweze kurudi upya mpaka sasa hivi? Niandikia maoni sehemu ya section, una mtazamo gani? Kisha tupia maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.